Jinsi ya kujiunga katika biashara ya forex. Hili ni moja ya maswali mengi sana ambayo naulizwa kila siku, na katika video hii nitaenda kuelekeza namna ya kujiunga katika biashara ya forex. So kabla hujajiunga katika biashara ya forex, kuna vitu vya msingi ambavyo lazima uwe unavifahamu kabla ya kujiunga kwenye biashara ya forex. Lakini before hatujavitaja na kukumbusha, unaweza ukasubscribe, ukalike, lakini pia ukacomment, na usisahau kama una swali kututafuta kwenye 0626 60 83 83, 0626 60 83 83. Hiyo ni namba ya mawasiliano ambayo ukitutafuta tunaweza tukakupa msaada wa biashara ya forex. Sasa kabla hujajiunga kwenye biashara ya forex, kitu cha msingi sana unatakiwa kujua ni kwamba biashara ya forex ni professional. Lazima uwe na maarifa. Maarifa ndiyo kinga kubwa katika biashara ya forex. Kama hauna maarifa, hupaswi kujiunga kwenye biashara ya forex. Njia ya kujiunga katika biashara ya forex ni rahisi sana. Okay? Ni rahisi sana. Ni very very simple. Ni rahisi sana. Cha kwanza kabisa, make sure una broker. Kwenye video za nyuma tumeweza kuelezea broker ni nani na nikakupa mfano wa broker na jinsi ya kujiunga. Naomba uende ukaangalie video za nyuma, unaweza ukajiona. Lakini baada ya kuwa umeenda kwa broker, nenda kwenye website yake, fungua account au tunasema register. Baada ya kuwa umeregister, utapewa login za MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Kwa hiyo ni vema ukadownload zile application za MetaTrader 4 na MetaTrader 5. Nilielezea kwenye lecture 2, lakini pia kwenye lecture 3 nilielezea kuhusiana na MetaTrader. Kwa hiyo make sure umezidownload hizo application kama ambavyo nilielekeza, utaingiza kule. Sasa ukishaingiza utakutana na chati. Hapo ndipo ambapo utakuwa unanunua na kuuza. Kununua na kuuza pale ni lazima uwe na maarifa. Na the problem, watu unapoambia maarifa wanakuwa wanataka shortcut ya kujua nanunua na kuuza vipi. At the end of the day ni ngumu sana kumwelekeza kwa sababu unahitaji mkae zaidi ya wiki unamwelekeza vitu kama hivyo ili aweze kuelewa, na that is something very difficult. Okay? Kwa hiyo hiyo ni point ya msingi sana ambayo unatakiwa uielewe pia. Okay? So make sure umesoma, make sure umesoma. Kuna vitabu vingi sana ambavyo unavihitaji. Kama unavihitaji unaweza ukanitafuta mimi nikakupatia vitabu bure kabisa. So asante kwa kunisikiliza guys. Next time.